Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sakata la mwanadada Shilole kuhusiana na swala zima la kupigwa na mumewe, dada Mange Kimambi ameona why aendelee kukaa kimya wakati yeye anaweza kutoa neno fulani hivi ambalo linaweza likampa faraja mwanadada Shilole na linaweza likawa funzo kwa Watanzania wote wa kiume ambao kazi yao waga ni kupiga wake zao. Unajua mwanadada Mange Kimambi sasa hivi ni mbea sawa, lakini umbea wake anaufanya kisomi zaidi. Unajua zile waga si mtu fulani wa kuzungumza zungumza hovyo mpaka pale atakapoona hapa nahitajika kuzungumza. So ameweza kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ya mwanadada Shilole ambayo ameonekana ameumizwa kweli kweli na kusema kwamba hakuna kinachoniboa kama kuona mtu anaona picha kama hizi then anauliza alifanya nini mpaka akapigwa hivi. Huwa natamani kumtusi au huwa natamani kumtukana, kumtusi. Sometimes huwa na mbroko kabisa, maana sipendagi kudili na wapumbavu. Hivi inahusu nini alichofanya? Mwanao wa kumzaa tu hata kama akikukosea huwezi kumpiga kiasi hiki. So why umpige mkeo kama mwizi? Kama umeona tabia zake, tabia za mwanamke wako hauziwezi, si umwache tu aondoke. Why umpige? Pole sana dada Shilole, kwanza wewe ni mwanamke wa kipekee. Kulea mwanaume hata kama akupigi ni kipaji chako. Please, sasa hivi subiri upate wa size yako. Usipompata uendelea kukaa single tu. Kwanza una watoto wakubwa mno. Please just enjoy your life. Achana na karaa za ndoa unless upate ambaye uko naye sawa au amekuzidi na asiwe mpigaji. Serious kabisa, wanawake wa Kitanzania inabidi tuache kupenda ndoa. Haya matatizo mengine yanaletwa na wanawake kupenda ndoa. Isingekuwa kupenda ndoa, kibao cha kwanza tu unamwacha, ila unakaa miaka tu miaka mingi ili uonekane kwamba wewe una mume. Alafu wanaume wasio na hela wanakuaga na miwivu kweli yani, alafu ya kifala. Anataka akufate matakoni, yani la sivyo ugomvi unaanza muda wote. Unaona kwamba mwanaume yoyote ambaye hana pesa inakuaga na wivu wa kifala kweli kweli, kwamba anataka akufate muda wote matakoni, la sivyo ugomvi. I hope na wanawake wengine mtaanza kuongea kama hivi. Inabidi tuwaanike hawa wapigaji ili sheria mpya ziwekwe dhidi ya wanaume wapigaji kama zilivyo nchi zilizoendelea. Naomba niendelee kwa kusema kwamba hivi wanaume, nani aliwaambia unaweza badili tabia za mwanamke wako kwa kipigo? Huyo ndo alivyo, wazazi wake wote walishamchapa vya kutosha utotoni na hakubadilika. Wewe uliyekutana naye ukubwani ndo mbadilishe kweli? Kama ni malaya unadhani kumpiga ndo ataacha? Kama ni tabia yake basi ujue baba yake alishamchapa vya kutosha kwa kuruka mageti usiku na hajabadilika. Kama hajui kupika ujue mama yake alishamtandika vya kutosha udogoni na bado hakujifunza. Unadhani ngumi zako ukubwani ndo atajua kupika? Sijui mvivu ana mdomo, ana kiburi, ana heshima na vyote hivyo, kaa ukijua waliomzaa walishangaika naye sana na tabia hizo wakashindwa. Huwezi kumbadilisha wewe ukubwani. Kama huwezi hizo tabia zake, si uchape lapa tu. Kwa nini utafute mada kesi? Si kwamba si ukamtafute mwenye tabia unazozipenda. Nyie tabia zenu kibao hatuzipendi, mbona waga hatuwapigi? Tunachoka, tukichoka si huwa tunaondoka tu. Wai tu nyie msiondoke bila kututia vilema. Jamani, tumechoka na tabia zenu. Haya ni mambo ambayo mwanadada Shilole ameweza kuambiwa na Mange Kimambi. So baada ya kuambiwa hivyo, naona hapo watu ni wengi ambao wamekuja kucomment. Huyu hapa anasema kwamba kama fimbo hazitakufunza utotoni, hata ukubwani haziwezi kukufunza kitu. Kikubwa wanaume tunaomba tuishi nao kwa heshimiana, tuishi kwa kuheshimiana tu inatosha, na sio kila siku kuburuzana. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba mtu alichapwa na walimu wa shuleni, pamoja na wazazi wake nyumbani. Tabia zake zipo pale pale. Unadhani wewe uliyemjua uzeeni ndo utambadilisha tabia zake kwa kipigo? Ndo maana wenzetu wazungu hawapigi watoto, wamegundua kipigo hakibadilishi tabia. Kipigo kinajenga uoga tena, kinajenga uoga tu tena, na uoga wenyewe ni wa muda tu. Mtoto anaweza kukuogopa ila tabia yake haitobadilika, na ndo maana usipokuwepo atafanya mabaya. Tabia yake inabadilika kwa mafunzo unayompa kutokana na matendo yako wewe kama mzazi. Kipigo kinamjengea mtoto uoga tu, na akikuzoea mzazi utajuta. Unaona kwamba kile kipigo bwana mtoto wako akisha kizoea mzazi utajuta. Kuna mwingine anasema kwamba mkorogo tu ule hajapigika sana kivile. Unaona kwamba wengine wanasema kwamba eti usoni amevimba sababu ya mkorogo tu, lakini hakuna kipigo ambacho kapigwa sana. Kuna mwingine anasema kwamba Nuhu Mziwanda, mbona mlikuwa hamsemi jamani? Yeye alikuwa anapigwa kila siku, lakini mlikuwa hata mwongei. Unaona? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba nimepata maumivu mpaka naogopa kuolewa. Wanaume wamekuwa na roho za kishetani, sijui ni kwa nini walai. Kuna mwingine anasema kwamba kwa kweli Uchebe katukwaza sana wanaume wote duniani. Tunapinga vikali huu uonevu wa kijinsia. Naomba mamlaka husika yachukua hatua stahiki juu yake. Kuna mwingine anasema kwamba dada kaongea, mie ni nani nipinge? Kuna mwingine anasema kwamba angekuwa dada yako au mwanao ungeuliza swali gani au ungefanya nini? Ukipata jibu basi baki na huo huo msimamo wako kwa dada zetu wengine. Pia nao ni watoto wa watu na wana ndugu na jamaa wanao wajali vile vile. Au sio? Ya kwamba kama dada yako ndo amepigwa kiasi hiki, basi ungemuuliza dada yako na kitu ambacho angekujibu, basi baki na huo huo msimamo katika kwa wale ambao ni dada za watu wengine. Unajua zile. Kuna wanasema kwamba kwani alifanya nini mpaka akapigwa? Ebo, kuna mmoja anasema kwamba kwani alifanyaje eti mpaka akapigwa, maana hatuelewi. Kuna anasema kwamba kabisa true say, kama umemshindwa ni bora umwache. Wanasema kwamba du, nilivyomuoga kupigwa mie. Hapana, kwa kweli bora tuachane tu. Nini sasa hivi kunitia uchongo, ukaoe mwingine, mi nipo tu na mi kwamba mi nibaki tu nyumbani. Hapana ise, lazima tuachane mapema mapema. Kuna mwingine anasema kwamba inahuzunisha sana. Kuna mwingine anasema kwamba da, najuta kuolewa. Kuna mwingine anasema kwamba hata mimi nashangaa eti unauliza amefanya nini hadi kapigwa. Oh, tusikilize upande wa pili jamani. Kuna mwingine anasema kwamba sasa itakuwaje mje ni washone wedding. Okay, huyu naona anatangaza biashara yake. Kuna mwingine anasema kwamba inasikitisha sana. Kuna mwingine anasema kwamba kabisa mpe talaka aende zake, aendelee na maisha yake, wewe ubaki kivyako kuliko kumpiga mtoto wa watu mwisho wa siku na mtoa chongo. Kuna anasema kwamba ni kweli dada, inaumiza sana na hata kuwapa mawazo wanaotamani kuwa kwamba ni kweli dada yetu inaumiza sana na hata kuwapa mawazo wanaotamani kuwa na ndoa. Kwa hiyo anasema kwamba this is bad game. Kwa hiyo anasema kwamba ni kweli hakuna sababu ya kuuliza, cha kukemea hapo ni kitendo cha unyama ambacho kimefanywa na huyu bwana Uchebe cha kupiga mwanamke. Kuna anasema kwamba bangi zinawasumbua vijana, kwamba kastiliwa bado haitoshi, tumpe pole tu, Mungu amjalie apone. Kwamba bangi vijana zinawasumbua kwa sababu Uchebe alistiliwa, lakini bado ameona haitoshi akaamua kumpiga mke wake. Bwana, wana maoni gani kuhusiana na ujumbe ambao dada Mange kaweza kuandika? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.